Mpenzi msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Sabato njema. Tunaendelea na safari ya siku 40 za maombi. Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu siku hadi siku. Tunapokea shuhuda, watu wanabarikiwa, watu wanaguswa, na Mungu ameendelea kutenda maajabu katika maisha yetu. Ikiwa bado hujapokea muujiza wako, endelea kuomba katika siku 40 hizi, hakika Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Siku 40 ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakipatia umuhimu mkubwa. Unajua, Musa alipanda mlima Sinai kwenda kuchukua amri 10 za Mungu, na Musa alikaa mlimani kwa kipindi cha siku 40. Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 29, neno la Bwana linasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye. Msikilizaji, Musa anapokaa siku 40 mlimani, Musa alikuwa akiongea na Mungu. Musa alikuwa akifanya mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Na neno la Bwana linasema baada ya kipindi cha siku 40, Musa anaporejea kwa wana wa Israeli, ngozi ya Musa, uso wa Musa uling'aa, kwa sababu Bwana alisema naye kwa kipindi cha siku 40. O, namuomba Bwana katika safari ya siku 40 za maombi, siku ambazo kila siku tumechagua kumsemesha, siku ambazo kila siku tumeamua kubisha na kuliitia jina lake. Siku 40 zinapomalizika, ni ombi langu ya kwamba kila mmoja uso wake ukang'ae. Ni ombi langu ya kwamba kila mmoja ngozi yake ikang'ae. Tafsiri ya uso na ngozi kung'aa ni Bwana kuingilia kati kwenye mambo yetu. Najua mtu fulani amekuwa akipambana na dhambi ya aina fulani, siku zote imekushinda. Baada ya siku 40 za maombi, namuomba Bwana uso wako ukang'ae kwa kuishinda dhambi hiyo. Najua kuna mtu ambaye anapitia maumivu kitandani, anaugua. O, namuomba Bwana siku 40 za maombi zinapomalizika, ngozi yako ikang'ae, uso wako ukang'ae, ukapate uponyaji, kwa sababu kwa siku 40 tumechagua kukaa miguuni pa Bwana. Hakuna mtu ambaye alikaa na Bwana kwa siku 40 halafu Bwana akamwacha jinsi alivyo. Utakumbuka Yesu alifunga na kuomba kwa kipindi cha siku 40, na baada ya hapo anaenda kumkabili mjaribu, na Bwana wetu Yesu Kristo alimshinda mjaribu. Kipindi cha siku 40 ni kipindi cha pekee katika maisha ya imani. Na kutia moyo, endelea kuomba, endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Ikiwa bado hujapokea majibu ya maombi yako, Bwana atakutendea na hakika atafanya, kwa sababu ni yeye aliyeahidi. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Baba, kama Musa tumechagua kukaa nawe kwa kipindi cha siku 40. Siku 40 za Musa zilipotimia, Bwana alishuka akiwa na uso na ngozi inayong'aa. Na kuomba Bwana tujalie uso na ngozi inayong'aa katika siku hizi 40 za maombi. Wagonjwa waponye, wanaotafuta wenzi wa maisha Bwana wapatie, wale ambao wanatafuta usuluhishi la masuala ya fedha Bwana watendee, wanaomba kupatiwa watoto Bwana wapatie. Siku 40 zinapomalizika, asiwepo ambaye ngozi yake itaendelea kuwa kama jinsi ilivyokuwa kabla ya programu hii makini, programu ya maombi, tukiliitia jina lako wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza, Mungu wetu ambaye tunakutumaini katika yote. Ndivyo tuombavyo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.